Kutoka mje nikakuta polisi iko mje na ambulance pale pale, wakanipiga kraka pigo pale, nikapigwa pingo, nikaingizwa kwenye gari ambulance nyingine, wakanipiga sindano ya gesi, nikaingia ndani ya gari tukaondoka.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye vipindi vyetu ambavyo tumekuletea katika siku ya leo. Leo tena tumefika hapa, tuna jambo kabisa ambalo kwa sasa leo tuna furaha kwa sababu yule ambaye tulikuwa tunamtafuta kupitia channel ya Muteba TV, lakini na kwa washirikiani wote kama vile kwenye magrupu mbalimbali wameweza kupatikana, lakini leo tutakwenda kumhoji ilikuwaje na asipatikane nyumbani kama vile mwezi mzima na ametafuta sana. Basi tutakwenda kumuuliza majina yake na kwa nini alikaa mwezi mzima haiko nyumbani, lakini watu wengi walijua kwamba amepotea. Lakini sio hivyo tu, leo nimeshirikiana na kiongozi Anzuruni ambaye ni mara ya pili sasa kuonekana kwenye channel ya Muteba TV. Tutakwenda kumuulizia moja mbili, ameenda kumpokelea wapi katika siku ya leo. Kiongozi, habari za hizi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, kwa mara ya pili kabisa umepatikana kwenye channel ya Muteba TV. Majina tena unaitwa nani? Kwa sababu wewe sio mgeni sana.
Ndiyo, kwa majina naitwa Anzuruni Etala. Hayo ndo majina yangu.
Ndiyo, naona mkono wa kushoto tena tuko na kiongozi hapa, atakwenda kujitambulisha kwa jina yake.
Ya mjambo sana, kwa majina naitwa Dunia Mlole, jina maarufu Prince au Baba James. Ndio majina yangu.
Asante sana. Tunaanza kwanza na kiongozi hapa. Tumeona aliyepotea amepatikana. Sasa ni furaha au vipi?
Kweli ni furaha kubwa.
Alikuwa wapi kwa ufupi zaidi?
Ndiyo, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Ndiyo, kama tulivyosema kipindi kile ni kwamba tulipata barua aliyoandika akatupa address pale juu, na ile address ndo tukawa tunafuatilia. Sasa wenyewe ndo walikuwa wanashindwa kutueleza kwamba yuko hapa au hayupo, yani kufuatana na sheria zao. Lakini tukazidi kabisa kufuatilia kwa kina tena hadi leo tena tulikuwepo pale, tukafuatilia, yani hapastahili kufika mtu ovyo ovyo pale. Ni mahali ambapo ni pakali kweli kweli. Ila sisi tulikuwa tunavunja sheria zenyewe na wenyewe wakatutambua hawa kweli wana haja na mtu wao.
Okay. Kwa kweli kabisa hapo kwa ufupi tumeelewa, lakini sasa yeye mwenyewe inabidi aende sasa atuelezee, kwa sababu wakati tulifika hapo ulituelezea. Sasa leo yupo, inabidi sasa ajieleze, alikuwa wapi, vilikuweje mpaka mwezi mzima hayuko nyumbani na alijulikana kama amepotea, kumbe alikuwa hajapotea. Kiongozi Dunia, habari ya sisi tena?
Salama kidogo.
Ndio. Kwa sasa tunafikiri tulishawahi kufika hapa lakini hatukuweza kukuta. Tulikuwa na majonzi makubwa sana kwa kusikia kwamba Dunia ameweza kupotea hapa Lexington, Kentucky, lakini kwa sasa tumekuona. Ilikuwaje mpaka haupatikani nyumbani kwa muda wa mwezi mzima?
Sawa, na kusikia jinsi unavyouliza swali lako, inabidi nikujibu kinagaubaga.
Ndio.
Nataka kusema kwamba mimi nilikuwepo hapa naishi Lexington. Mimi nina mke na watoto watatu. Familia yote iko hapa Lexington. Mimi nilimeumwa, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 6. Kipindi nilipoumwa nikawa nimeita ambulance, ilikuwa Jumapili. Ikaja nichukua ambulance ikanipeleka UK. Kukaa UK nimefanya siku moja. Kutoka pale UK wakanipeleka Good Samaritan UK. Nikakaa pale wiki mzima. Baada ya wiki mzima nikaja kuona watu wanakuja nichukua. Wakanitoa nje ya hospitali wakaniambia kwamba umeondolewa, umetoka leo kwa siku ya leo unaenda nyumbani. Walipobeba mavazi nivae, nikavaa mavazi. Kutoka nje nikakuta polisi iko nje na ambulance. Pale pale wakanipiga kraka. Tulivyoondoka ni sehemu ambayo tulipofika tukaenda kukuta pale kuna nyingine hospitali inaitwa Eastern State Hospital. Ni hospitali ya state. Nikakaa hapo, nilifanya wiki mzima, wiki mbili. Kuondolewa hapo nikapelekwa Winchester. Winchester huko nikakaa mpaka kwa siku ya leo ndio nimekuwepo kwenye marafiki zangu walienda kunichukua, wa ndugu zangu, mke wangu na shangazi yangu, huyo ndo alienda nipeleka huko kunichukua.
Sasa ilikuwaje?
Meshilungi yabo ebo eh? Oh. Oh, l'hôpital. Ya. Sawa. Ucho le hao twakanya ombe Dunia mone ayono tole na kehano na asha ungwe yalya ye ofisi yelya yenyewe bini batole ta uli olana mtu yolana.
Oh.
Yaani weluli malisha masomo ikolo balwachi watu wote wamekabana ni wichi ichini ya akili. Chini ya malezi.
Toye twaya untukali toye ye anu etu anu asona manga security ya mulo.
Amulala basoda no.
Ya mulo mumono.
Mulala kusambuka. Hospitali basoda wa ya okra kawi.
Shitenda o.
Yuro makafuju nalo
Kwachi abo kashingo bibwe. Shimo mtukali onula hano. Mwakole manga ala nzuruni uno mwakole manga twakanya ombe.
Yangu huyo ndo alienda nipeleka huko kunichukua.
Sasa ilikuwaje upigwe kraka?
Nilishindwa kuelewa mpaka kwa siku ya leo sijaelewa kwamba ilikuweje. Ila wameniambia kwa mtasari wao waliniambia kwamba nilikuwa natomboka hospitali nikaanza kuvua manguo sijui nini na nini, nikaanza nataka uana, ndio wakanipiga kraka.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama unavyosikia ni kiongozi hapa Dunia ameweza kupatikana, ila wengi walikuwa wanachanganya Dunia yule kule wa Louisville yule ambaye alipigwa risasi. Sasa wengi wakafikiri ni Dunia na yeye ni Dunia pia. Sasa wakati walisikia umepotea wakajua ni yule au vipi? Sasa ndugu msikilizaji, sio yule, yule wa Louisville ni mwingine kabisa, yule ambaye alipigwa risasi, lakini huyu yupo, alikuwa amepotea tu, lakini kifupi ameweza kujieleza na kusema kwamba yeye hakukuwa anapotea, alikuwa hospitalini. Kwa walikuhamisha hospitali kama ngapi?
4.
Hospitali nne. Sasa wakati ulienda au hata na simu kwa kuwasiliana hata na familia?
Sikuwa na simu, hata namba sikuwa nazo.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nafikiri umeweza kusikia. Unaweza kaelezaje watu wote wanaokufuatilia hapa kupitia channel ya Muteba TV moja mbili, kufuatana na kazi ambayo tunaifanya, lakini na watu wengine wamefanya hiyo kazi sana kwa kuweza kutafuta?
Mimi sina maongezi mengi ya kuwaambia, bali naweza nikasema kwanza kushukuru Mungu na Mungu awajalie wote waliojali kunitafuta sehemu zote, pande zote nne zile za Marekani hizi, mpaka mitandaoni umetangaza, na nimeshukuru Mungu kwa maana nimepatikana leo kufuatana nguvu zenu mlizozifanya. Nataka kuwajulisha watu kwamba nimepatikana, nilikuwa sijapotea, nilikuwa niko hospitali. Ni matatizo ya mwili ndio ilikuwa inanipoteza nipotee hivyo, na sehemu zote nilikuwa nikienda hospitali walikuwa wakisema kwamba siwezi nikatolewa habari yangu iambiwe ndugu aza nani, ila walikuwa wakisema tu wakiona mke wangu ndio wangetoa habari, lakini mtu yeyote hata aseme ndugu yangu ni nani, wanakataza hizo zingine hospitali zote. Ziko tofauti na UK, ziko tofauti na Good Samaritan, ndio hilo.
Manake kwa sasa hivi manake wao ndo wamekutoa sasa au mliweza kuomba ili mtoke hospitalini?
Wao ndo wamenitoa. Kipindi nilipowaambia mke wangu yuko nje hapo na ndugu yangu wako hapo nje, wakasema bwana, sisi hapa umeshakuwa sawa, hatuna tena nyingine budi aseme yeye ulale humu nini na nini, leo umeondoka, ngoja tukuchukulie madawa yako. Kaenda pharmacy wakanichukulia madawa na nguo zangu wakanipa, wakanisindikiza mpaka kwenye gari, mpaka ndugu yangu akaja nipokea pale nje, tukaingia kwenye gari tukaondoka, tukaja huko nyumbani.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama ulivyosikia na nafikiri unaelewa kile ambacho kimeendelea. Kiongozi alikuwa ameumwa na amebadilishwa hospitali nyingi bila taarifa ya familia, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu na ameweza kupatikana. Na wewe ambaye ndugu msikilizaji ambaye umefanya nguvu zako zote kwa kushare, lakini kama ni mara ya kwanza kufika ndani ya channel hii, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, au jabone kwa lugha ya Kifaransa, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Ngoja sasa turudie kwa mwenyekiti hapa aweze kutuambia moja mbili kuhusu hili ambalo limeweza kufanyika. Hongera kwanza mwenyekiti.
Asante.
Ndio tumeona kijana wetu ameweza kupatikana. Una lipi la kuambia watu wa channel ya Muteba TV, lakini pia na watu wengine wote ambao Wabondo, ambao sio Wabondo, na watu wote kwa ujumla ambao walichanganyikiwa kutokumuona ndugu yetu?
Ndiyo, cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu ni mwema, ametusaidia kwa njia moja au nyingine. Vile vile ninashukuru mke wake, kweli tumeshirikiana vya kutosha, yaani bega kwa bega kabisa. Vile vile ninashukuru washiminji wote, ninashukuru Wabondo wote kwa ujumla, yaani pamoja na hii Muteba TV ambayo imekuja moja kwa moja hadi nyumbani. Hawakulala, wakaona kwamba hamna, si vema sisi tufike mahali ambapo pana tukio, na hivi ndo tumefika kwenye ukingo wa tukio lenyewe ndo huu. Kwa hiyo na tukio ndo hili, kweli ndugu yetu amepatikana. Tunashukuru ndugu wote, kweli taarifa ilienda na watu wakaumia mioyo, kweli mawazo yakawa mengi, ila Wacha tumpe Mungu sifa na shukrani kwake kwa sababu ndugu yetu ameonekana.
Amena kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, kama ulivyosikia, huyu ni mzee wetu Anzuruni. Nafikiri mara ya kwanza tulikuwa naye, hatuwezi kurudi tena. Aliongea kabisa vizuri na aliweza kusisitiza, lakini kwa sasa ndugu yetu ameweza kupatikana. Lakini pia tuwashukuru wote ambao wameweza kufanya kazi nzuri, wawe Wakongomani, wasio Wakongomani, wawe watu wote ambao wanaosikia Kiswahili, kwa sababu kila mtu aliumia na ameshare. Kwa hiyo ndugu yetu ndo huyu hapa amepatikana, yupo kwa sasa, ana afya yake na hivi iko nyumbani. Wamesema utarudi tena hospitalini?
Amna, nitakuwa nikirudi kwa mwezi.
Okay, manake hivi ni kila mwezi ndo atakuwa anarudi. Mimi naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye nimekupa taarifa moja kwa moja kutoka hapa nchini Marekani. Lakini kama unapenda kujua taarifa nyingi za DRC, za vita inayoendelea pale DRC, maeneo za Bukavu na Goma, endelea kufuatilia channel ya Muteba TV. Lakini kama una matangazo yako kupitia channel ya Muteba TV kama hapa kwetu Marekani, basi unaweza kutafuta kwa namba zetu za alama kujumulisha 8593388 406. Tutafute, tutakuambia vizuri na kutangazia biashara vyako. Asante sana, tukutane tena panapo majaliwa. Chao.